Equalizer ndio inafanya watoto wa kila Mkenya wakuwe sawa. Tumekubaliana Uthiru? Vile vile nyinyi mnajua ya kwamba hii barabara yenu imetusumbua sana. Hii barabara, huyu John Paul, huyu mjumbe wenu, karibu nihame kwa ofisi. Kila siku ako kwa mlango, kila siku ako kwa simu, ananihangaisha kuhusu hii barabara yenu. Nikamwambia ngojea kidogo, akasema hapana. Watu wa Uthiru wamesema hii barabara, ati mmesikia mpaka mumepanda sijui ndizi. Yaani kimeumana namna hiyo. Sasa sikizeni, nini niko na maneno sawa sawa. Yule contractor alipatiwa hiyo kazi alikuwa contractor bure. Kwa hivyo nimesema huyo contractor atolewe, na mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi ujao tunafanya procurement na ninaleta contractor mpya ambaye atamaliza hiyo barabara. Watu wa Uthiru, tumeelewana jameni? Mtanipatia nafasi kidogo nipange hiyo kazi. Huyo contractor mwingine nimsafirishe. Si hata kuchoma makaa ni kazi? Kwa sababu ameshindwa kujenga lami, si aende achome makaa? Ama afanye kazi nyingine. Yeah. Sawa sawa. So huyo contractor atarudi hapa in the next one month, akuje aanzishe hiyo barabara na nita supervise mwenyewe mpaka ikue kamili, ndio tukuje tuifungue, nyinyi mtumie hiyo barabara. Tumekubaliana? Mimi vile vile nataka niwaambie, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hata ya mama mboga ni biashara. Si ni kweli? Hapa Uthiru mko na nafasi ya kujenga soko hapa. Si namna hiyo? Tulikuwa na hii soko ya zamani. Sasa hiyo soko haifai. Sasa nimekuja hapa na milioni 50 ya kujenga soko yenu hapa mpya. Tumeelewana? Na nimekuja na waziri ambaye anahusika na mambo ya masoko Kenya, anaitwa Mama Alice Wahome. Yuko hapa. Sasa waziri, kuanzia kesho panga maneno ya hiyo soko. Hawa wamama wanafanya pale ni mama kama wewe, uchunge ili wafanye kama biashara mahali kuna kazi mzuri. Ndio jameni? Huyu mama mtamsaidia atujengee soko, awajengee soko. Mimi nitampatia pesa, yeye kazi yake ni kuja kupanga vile ya kujenga soko. Sawa sawa. Mambo ya miraa nitasema ngoja. Wewe sasa boss, wewe unaniharakisha. Nani amekuambia mimi niko na haraka? Na mimi nikiamua kulala hapa utafanya nini? Si ndio? Si hata hapa mimi naweza kulala? Si mimi naweza kulala dunia hii? Nitalala kwa nani? Nimeona mrembo mmoja pale amesema nilale kwake. So nitajipanga ama namna gani? Na nimekuja hapa Meru na mimi nalala dunia hii. Nimekuja jana, ninalala huku na nitalala tena. Mpaka hii kazi tuisimamie mpaka ifanyike. Tunaelewana jameni? So mambo yenu ya soko hapa nimesema nawapatia milioni 50 ya kujenga hii soko. Vile vile pale Maua Town. Si mnajua pale Maua Town? Hiyo Maua Town ni town kubwa sana. Kwa hivyo pale nimeweka milioni 150 ya kujenga soko ya kisasa ya Maua Town. Na mimi naenda huko leo kupanga hiyo kazi, ndio watu wa Meru wapate biashara, wapate kufanya biashara kwa mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima na mahali tunasonga mbele sisi wote. Tumekubaliana jameni? Vile vile, huyu John Paul ameniambia kuhusu mambo yenu ya stima. Na ameniambia kwamba kuna sehemu nyingi bado iko giza hapa Igembe South. Ni kweli ama si kweli? So mimi nimemweleza ya kwamba tuko na mpango mpya. Unajua tulikuwa ni mpango ile ya last mile ya kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi. Hiyo mpango ilifika katikati ikakwama kwa sababu reggae ilikuwa mingi, maandamano ikachacha. Sasa tumewacha maandamano, tumewacha mambo ya reggae, sasa tutaunganisha tena manyumba yenu kwa stima. Muko tayari? Tumeweka bilioni 1 laki 2 na 40, 1.24 billion tumeweka katika program ya mambo ya Last mile connection ya electricity hapa Meru County. Na huyu John Paul mjumbe wenu atasaidiana na waziri wangu ndio tujue ni mahali gani bado iko giza, tupeleke stima, tuwakishe taa, tuweke mwangaza, ndio shetani aondoke. Nimesikia ya kwamba shetani anapenda mahali iko giza. Si tuweke taa, tuongeze mwangaza, ndio shetani ahame, awache kutusumbua. Ama mnasemaje watu wa Athiru? Tumekubaliana? Vile vile huyu muungwana wenu ameniambia kuna KMTC hapa. Mumejenga lakini imebaki sehemu kidogo. Na mimi nimekubali ya kwamba hiyo sehemu imebaki, mimi nitashughulikia. Ndio watoto wenu wapate mahali pazuri pa kusomea. Tumeelewana jameni? Mnataka watoto wa KMTC wasome, wale clinical officers wasome, wale wengine nurses wasome, na ile masomo ingine yote. Tumeelewana? Mimi nataka vijana mnisikize. Vijana mko? Vijana wa Athiru mko? Mbona sikii sauti ya vijana hapa Athiru? Vijana mko? Sikizeni. Mimi nataka mnipatie masikio yenu niwaeleze. Sawa sawa. Tulikubaliana ya kwamba serikali lazima tuwe na mpango ya ajira ya hawa vijana. Shida kubwa ya Kenya ni kwamba tuko na vijana mamilioni wamemaliza shule, wako na certificate, wako na degree, wengine diploma, wako kwa manyumba yetu, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Si vijana ni wengi wako hawana kazi? Sasa serikali ya Kenya kwa mara ya kwanza tuko na mipango matatu ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata kazi. Mpango ya kwanza ni ile program ya housing. Mumesikia ya kwamba tunataka kujenga nyumba 200,000 kila mwaka katika Kenya. Hapa Meru, mimi nimekuja kuanzisha jana. Hapa Meru tunajenga nyumba 10,000 katika phase 1, na ninahitaji vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Meru mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Vijana mko tayari? Kwa hiyo program ya housing tunahitaji vijana engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji architect, mason, carpenter, steel fixer, hata mtu ya mkono tunahitaji, yule wa kufanya kazi katika kampuni ya simiti, tunataka wale wa kufanya kazi katika kampuni ya chuma, tunataka wa kutuletea kokoto na mawe kutoka kware, na tunataka wale wa kufanya mkono pale. Wewe mtu wa Athiru, mko tayari kwa hiyo kazi? Kwa hiyo kazi yote nimesema, kazi ya chuma uko kwa factory, kazi ya simiti uko kwa factory, kazi ya kware, kazi ya transport, ile ya architect na ile ya engineer, hiyo ya plumber na ya electrician, hata ya mkono. Wewe utakosa kujipanga kwa kazi moja kwa hiyo yote mimi nimesema? Utakosa kujipanga? Mtajipanga? Mko tayari kwa hiyo program ya housing? Tuanzishe hapa Meru, tukuje hapa Maua mpaka Athiru ifike. Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi nisikie. Jambo la pili, vijana bado mko? Niko na maneno yenu ingine nataka mnisikize ndio muulizane na John Paul nikiondoka. Sawa sawa? Pia tumebadilisha sheria ya CDF. Mimi nimesign kama rais sheria mpya ya CDF ambayo sasa pesa ya CDF itatumika kujenga shule, lakini vile vile tutatumia pesa ya CDF kujenga ICT hub, mahali vijana hawa tutaweka kompyuta 200, 300 kwa kila ward. Tutahakikisha kwamba tuko na vijana 300, 500 kwa kila ward wanasomeshwa kompyuta. Tumetoa pesa, tumeajiri walimu wa kufanya hiyo kazi, na mimi mwenyewe nimetembea Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, na wametupatia nafasi ya ajira nusu milioni ya hawa vijana kufanya kazi kwa mtandao ile inaitwa digital jobs. Nyinyi vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Sasa nikuulize wewe mtu ya Athiru. Sasa tutajenga hapa ICT hub na tumekubaliana na huyu John Paul, miezi 6, kati ya miezi 6 na miezi 8 ICT hub iwe tayari. Tumeelewana? Mimi nitaleta kompyuta 300 ama 400, nitaunganisha internet, nimepanga walimu wa kuwafundisha, nimepanga ajira mahali mtafanya. Nyinyi kazi yenu ni kuenda pale kwa ICT hub, unafundishwa, unafinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko. Wewe utashindwa kufinya kompyuta nani?
Na sasa ukishindwa kufinya kompyuta nitakusaidia na njia gani? Si kila mtu afanye upande yake? Mimi nifanye sehemu yangu, nyinyi mtafanya yenu, ndio hawa vijana wapate ajira, ndio tusongeshe Kenya mbele. Vijana wale wako tayari, nione vijana wale wako tayari. Tuko pamoja? Jambo la mwisho, mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba pia mambo ya matibabu ni ya muhimu kwa Kenya. Bado kuna wananchi wengi wanaenda hospitali, wanafanyiwa mambo ya hospitali, mwisho bili ya hospitali inakuja nusu milioni, 100,000, 1,000,000, milioni 1, milioni 3, anauza ng'ombe, anauza shamba, anaingia kwa umaskini. Watu wengi si bado wanauza mali yao kwenda hospitali. Sasa tumebadilisha sheria na mimi nimeweka sahihi sheria nne mpya ambayo itasimamia mambo ya matibabu katika Kenya. Na kwa hiyo sheria kuna mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, sasa tuko na hazina maalum inaitwa Critical Illness Fund, ile ambayo itasimamia kulipa gharama ya hospitali kwa wale watu wako na kansa, wale wako na hypertension, wale wako na diabetes, ile magonjwa iko na kisirani na kiburi. Sasa tuko na hazina ya kulipia gharama ya mambo ya matibabu ya hiyo magonjwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nyinyi ambao mnalipa kadi ya NHIF saa hii shilingi 500, si ndio? Wale wako na kadi ya NHIF nione kwa mkono. Sasa nyinyi ambao mko na kadi ya NHIF, pale unalipa 500, tutakufanyia assessment. Kama mapato yako iko chini, tutakupunguzia kutoka 500 mpaka 300 kila mwezi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Namba ya tatu kwa hiyo sheria, tumesema kuna wananchi wengi hapa chini hawana kadi ya NHIF, si ndio? Wale watu hawana kadi ya NHIF kwa hii mkutano nione. Wale hawana kadi. Unaona hii dunia yote hii, hawa watu wote hawa hawana kadi ya NHIF, tutakufanyia assessment. Yule mtu hawezi kabisa, serikali ya Kenya tumesema kwa sheria mpya utalipiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana? So ule wa chini serikali ya Kenya itamlipia, ule wa katikati tutapunguza kutoka 500 mpaka 300. Ile ingine kule mbele tumeweka ile fund ambayo italipa ile magonjwa iko na kisirani mingi. Nyinyi mnanielewa? Tunataka kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tumeelewana jameni? Watu wa Athiru tumekubaliana? Hiyo mpango iendelee ama isiendelee? Tulipie hawa wa chini, tupunguzie hawa wa katikati, na tutengeneze fund ya kulipa hii magonjwa iko na kisirani mingi, ndio mtu asiuze mali yake tena, ili tuwe kila mtu apate matibabu Kenya. Nione wale wanasema hiyo kazi iendelee, nione kwa mkono. Mwisho, tumekubaliana vile vile ya kwamba hapa kwa kijiji tutakuwa na community health promoters pale chini, kila kijiji, kila kijiji. Hapa Meru tuko na community health promoters 3,700. Tumekubaliana na county government ya Meru. Hawa community health promoters watalipwa pesa nusu na serikali ya county, italipwa pesa nusu na mimi serikali ya kitaifa. Tunaelewana? Tumewapatia kits, equipment. Watakuja nyumbani kwako, watapima pressure, watakupima sukari, watakwambia ugonjwa iko namna hii, punguza kukunywa sukari mingi, punguza kula nyama ile iko na mafuta, fanya sijui kitu gani, kula mboga mingi. Hiyo maneno yote watawaambia msikie, ama namna gani? Ndio tuzuie magonjwa, hakuna haja ya kwenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana? Maneno ya miraa, mimi nataka niwaeleze hivi. Soko ya miraa, kwanza tumekubaliana ya kwamba tulipitisha sheria tukasema miraa ni mmea kama mmea zile zingine zote, si ndio? Na sasa nimeongea na rais wa kutoka kule Somalia, na pia tutapanga na watu wa DRC ndio ipatikane soko ya kutosha ya miraa. Mimi niliwaahidi ya kwamba yule ambaye atakuwa balozi kule Somalia atakuwa ni mtu ambaye anaelewa na anajua faida na maana ya miraa. Mimi nimefanya balozi yule mbunge alikuwa hapa Igembe Central, ule Kubai Kiringo, Sasa yeye ndio balozi wetu kule Somalia ili apange soko ya miraa na miraa iweze kufaidi watu wa Igembe na watu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee kupanga namna hiyo, isonge mbele, tuko pamoja, tutashirikiana. Mimi nawauliza jameni, mtashikilia hawa vijana? Huyu John Paul Mwirigi mtamshikilia apange mambo yenu hapa, alafu tumsukume twende mbele pamoja na wabunge wenu wote, pamoja na women rep, pamoja na senator, pamoja na governor, pamoja na Riggy G, pamoja na kila mtu. Hebu nione wale wanasema tuungane sisi wote jameni, watu wa Meru, asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwanza nimpatie Deputy President wa Republic of Kenya, anaitwa Rigathi Gachagua, mtu wa kusema ukweli.
Athuro nĩ inyuĩ. Happy New Year. Andũ betũ mũgeni mũgeni kaĩrĩ mũrĩega andũ aitũ. He he nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo. Mũthamaki witũ ũyũ wĩtagwo Ruto nĩ inyuĩ mwamũthurire kwĩyendera ka kũringĩrĩrio. Watu wetu wa Igembe South tunataka tuseme asante. Unajua tulikuja hapa na huyu rais wetu tukamuomba maombi na kura mkatupatia, tunataka tuseme.